Nyingine kubwa zaidi juu ya majina makubwa ya wanamuziki kutokea Marekani ambao Diamond Platnumz anafanya nao kolabo, na bila shaka kolabo hizi zitaweza kusikika kupitia albamu yake ambayo inasubiriwa kwa hamu kabisa ndani ya mwaka 2021. Rihanna ni mwanamuziki mwingine ambaye tutegemea kumsikia na kumwona kupitia album ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Rihanna ni mmoja wa wanamuziki wakubwa sana, wanamuziki ambao wamepewa heshima kubwa sana ya kimuziki. Lakini hivi sasa Rihanna kama amekuwa kimya sana, kwa huenda ile hamasa ya mashabiki wa Rihanna ulimwengu mzima wanaweza kaisikia tena kupitia album ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Ujumbe huu umekuja kupitia ukurasa wa Instagram wa mpiga picha wa mwanamuziki Diamond Platnumz almaarufu kama Lukamba, ambaye vile vile sahihi yuko Marekani na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Lukamba amepost video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz akiwa studio na vile kuna producer ndani, na akaandika tu caption ambayo anasema Rihanna si amaliza tu vocal turudi zetu shamba la bibi. Yani kwamba akiashiria kwamba Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki Rihanna tayari wameingia studio, kwa kilichobakia ni kukamilisha tu michongo mizima alafu wao waweze kurudi shamba ambako ni Bongo Tanzania. Kwa hiyo Rihanna anakuwa akiongezeka kwenye list ya wanamuziki mbalimbali ambao Diamond Platnumz ameonekana kuingia nao studio ama kuwa na hakika kufanya nao kazi. Hapa kuna Swahili, lakini vile kuna Wiz Khalifa, kuna Busta Rhymes, kuna Akon, na hivi sasa anaonekana Rihanna vile kuna mwanamuziki mwingine ambaye anaenda kuibless swala zima la album ya mwanamuziki wa Diamond Platnumz. Sasa hapa ndio tunalenga kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anaendelea kutuwakilisha vyema zaidi katika muziki wa Bongo Flava, na tukizungumzia Swahili Nation to the World, kitu ambacho Diamond anakionyesha sasa hivi kwenye collab mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya kuzionyesha kuzifanya na wanamuziki wakubwa kutokea Marekani. Nafasi ya Diamond Platnumz kushirikiana na Rihanna kupitia albamu yake vile vile inaleta nafasi kubwa zaidi ya album ya Diamond Platnumz kufika kimataifa zaidi, kwa sababu jina la Rihanna ni jina la msanii mkubwa sana, ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo yote ambaye atashirikiana naye lazima kutakuwa na kitu kikubwa zaidi ambacho kitaweza kufanyika. Rihanna tayari amefanya kazi na wanamuziki mbalimbali kutokea Afrika ikiwemo Wizkid. Kwa huenda hili la Rihanna kufanya kazi na Diamond Platnumz ni kwa namna nyingine tena Rihanna kuweza kubless upande wa Afrika. Na isitoshe tumeona muziki wa Marekani wenyewe sasa hivi wametwist sana na kurudi kwenye upande wa kufanya muziki na wanamuziki kutokea bara la Afrika. Kwa hiyo hii vile vile ni another chance ambayo Diamond Platnumz ameamua kuichukua na kuhakikisha kabisa kwamba Rihanna vile vile anakuwa ni miongoni mwa watu ambao anapitisha mistari yake na sauti yake kupitia album ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii ni picha tu ambayo Lukamba ameishare na video ambayo inaonyesha kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz yuko studio na mwanamuziki Rihanna, lakini haijaonyesha Rihanna pamoja na Diamond Platnumz. Kwa bila shaka inawezekana labda hili swala limeamua kuwekwa siri kidogo na Lukamba ameamua kuzungumza, lakini kwa madai watu wengine wanasema kwamba haiwezekani, Rihanna ni mtu wa majuu sana. Isitoshe sasa hivi Rihanna anaonekana yupo kwenye likizo ya muziki, kwa inawezekana ikawa hata ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kukutana na Rihanna kufanya naye kazi. Kwa uthibitisho kamili bado haujaonekana ule wa picha kabisa, lakini kinachoonekana ikiwa kama Lukamba mtu wa karibu sana Diamond Platnumz kuzungumza hili swala, basi bila shaka inawezekana likawa ni swala ambalo ni la ukweli zaidi. Isitoshe juzi kati tu Juma Lokole ambaye unaweza kumuita kama chawa Diamond Platnumz alizungumza vile vile kwamba ukaribu wa Diamond Platnumz na baadhi ya wanamuziki wa kongwe kutokea Marekani ambao bongo bongo ama wale mahaters wanakuwa kidis kwamba Diamond anakutana na mwanamuziki kama Busta Rhymes ambao ni wakongwe wa muziki ambao hata akifanya nao kazi, kazi inakuwa haishtui. Juma Lokole alizungumza kwamba ukaribu Busta Rhymes na Diamond Platnumz imekuwa ikitumika kama connection ya kumsogeza Diamond na wasanii wengi zaidi wakubwa kutokea Marekani, na alizungumza kabisa kwamba Rihanna ni miongoni mwa wanamuziki ambaye atakuja kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kwa bila shaka baada ya Lukamba kupost kile ambacho amekiposti, Juma Lokole vile vile kupitia ukurasa wake Instagram ameriposti tena na kuzungumza kwamba niliwaambia. Kwa hiyo hapa tunaweza kupigilia mstari kabisa kwamba ile collab bwana tayari, kwa sababu mpiga picha Diamond Platnumz kalizungumza, machawa Diamond Platnumz, watu wa karibu sana na Diamond Platnumz vile wameweza kuzungumza. Kwa bila shaka collab ya kimataifa zaidi, na hii inawezekana ikawa ndio wimbo ambao unasubiriwa kwa hamasa zaidi kupitia album ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Na Rihanna amekuwa ni mwanamuziki wa kwanza wa kike ambaye Diamond ameweka alert ya kuwa anafanya naye kazi kutokea huko Marekani. Tumeona majina mengi sana ni ya kiume na isitoshe ni majina ya wanamuziki wa hip hop. Kwa Rihanna ameingia katika wanamuziki wa kike, lakini vile wanamuziki ambao wanaimba ambao Diamond Platnumz ameweza kushirikiana nao. Hii tuliona kwenye Chemistry ambayo Diamond alifanya na Alicia Keys, ilikuwa ni moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana kupitia album ya Alicia. Kwa huenda vile katika hii nafasi nyingine tena Diamond Platnumz kushirikiana na mwanamuziki wa kike kutokea Marekani inaenda kuleta mafanikio makubwa sana. Sasa hapa ndiko ambako tunazungumza lugha nzuri zaidi ya tuzo kubwa zaidi ulimwenguni, tuzo za Grammy Awards, tuzo za BET, tuzo kubwa zaidi ambazo Diamond Platnumz akizipata inakuwa ni heshima kubwa zaidi kwa bara la Afrika na heshima kubwa zaidi kwa Tanzania, kwa sababu ya hizi collab ambazo mwanamuziki Diamond Platnumz anakuwa akizifanya. Ni kumleta Rihanna, kumrudisha tena Rihanna katika mziki, alafu isitoshe akaweza kukubless kupitia mziki wa Kitanzania. Tunaamini hizi ni kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Ni hatua ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz amefanya ambayo haijawahi kufanywa na mwanamuziki yoyote. Na isitoshe majina tu yalivyokuwa ni makubwa na ya kutetemesha, mengi yanafikiria ni kwamba mwanamuziki yote kupitia barani Afrika akija na album yake mwaka huu 2021, basi ategemee kwamba album yake haitofanya vizuri zaidi ama huenda ikafunikwa zaidi na kasi ya album ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa mpaka sasa majina ni mengi sana na majina yote yanakuwa ni majina ambayo ni makubwa zaidi. Sasa ukirudi kwenye ile caption ambayo Lukamba ameiandika, kuna uwezekano mkubwa sana Rihanna akawa ndo mwanamuziki wa mwisho vile ambaye amefunga dimba la collabos ambazo tutakuwa tunazitegemea kutokea Marekani, ama either huyu ndo wa mwisho ambao sisi tutamuona ama kumuhisi kwa macho yetu kwamba yeye ndiyo ambaye anakuwa akishirikiana na Diamond Platnumz. Nikizungumzia hapa baada ya Wiz Khalifa, Swahili, Busta Rhymes, Akon pamoja na yeye vile vile Rihanna, kwa sababu ya kile ambacho Lukamba amekiandika. Amesema Rihanna si amalizie tu vocals, turudi zetu shamba la bibi, kitu ambacho anachomaanisha kwamba huenda baada ya collab ya Diamond na Rihanna kuna uwezekano mkubwa zaidi Diamond na timu yake nzima ambayo alienda Marekani wakaweza kurudi. Fahamu tu kwamba Diamond alizungumza kwamba ndani ya siku 30 ndiko ambako atazitumia kutokea huko Marekani. Tayari siku zimekata kinoma sana kwamba zile siku za kukaribia Diamond Platnumz kurudi nyumbani zimeshaweza kuwadia. Kwa hiyo labda kabisa ni mambo ya kufinalize mambo madogo madogo ya kazi na collab Rihanna inawezekana kama vile ikawa ndo collab ya mwisho, na hata Diamond labda kuiweka hii collab ya mwisho kwa sababu ya nguvu kubwa zaidi ambayo anatamani kuitumia katika collab hii. Tunafahamu Rihanna ni mwanamuziki mmoja mkubwa sana, mwanamuziki matata zaidi ulimwenguni. Kiachana na Beyonce, Rihanna ni mwanamuziki mwingine ambaye amekuwa ni kama idol ya watu wengi sana kote ulimwenguni, kutamani kufanya vizuri zaidi kimuziki kama vile ambavyo alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo bila shaka Diamond Platnumz kama ameweza kubarikiwa ile baraka fulani ambayo inakuja kupatikana kupitia album yake inatarajiwa kutoka ndani ya mwaka 2021. Je, yeah, chemistry Diamond Platnumz pamoja na Rihanna ni chemistry ambayo itaweza kuleta mziki wa aina gani? Hili ndio swala, kwa sababu sisi mziki wetu ni wa Bongo Flava, mziki wa Diamond Platnumz ni mziki ule wa mashamsham, yani mziki ule wa kuhype, wa kuchangamka. Je, Rihanna mziki wake ukiusikiliza ni mziki fulani wa pop hivi ambao vile unaleta ladha nzuri sana kuweza kuchangamka. Chemistry ya watu wawili unahisi ni kitu gani ambacho kinakuja? Je, ni love song ama ni ngoma tu ya kuvibe? Unaweza kudondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Lakini vile vile ukiangalia Diamond anakuwa ni mwanamuziki wa pili kutokea bara la Afrika kuweza kufanya kazi na Rihanna ama tu kuonekana kuwa na ukaribu na Rihanna. Kwa hiyo hii vile vile ni kama blessing. Tulisikia tu juzi kati tetesi ambazo mpaka zikazungumziwa kwamba Wizkid ilionekana mpaka anamlipa hela Rihanna kwa ajili tu ya kutaka kumuonyesha kwamba Rihanna anaisikiliza ile wimbo wake wa Essence. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa ambao Rihanna yuko nao katika muziki ulimwenguni, ambaye ana ushawishi mkubwa sana. Kwa ushawishi wake vile vile unahamasika kwamba kutokana na ukaribu wa Rihanna na Diamond Platnumz kunaweza kuzalisha kolabo nyingine nyingi zaidi ambazo tulikuwa hatujazitegemea. Kuna wanamuziki ambao huenda hata Diamond Platnumz yenyewe labda hakutegemea kufanya nao kazi, lakini mashavu ndo haya. Kwa karibu na Rihanna kunakuwa ni rahisi zaidi kwamba ukifanya kazi na mtu wa juu zaidi, basi wale wa chini yake vile inakuwa ni kitu ambacho ni kirahisi zaidi. Kwa collab ya Rihanna inategemea kuzalisha vitu vingi zaidi ambavyo vitaweza kuleta manufaa katika muziki wa Diamond Platnumz. Kama vile hii inaweza kuleta manufaa makubwa zaidi katika muziki wa Swahili Nation, tukiwa kama tunawakilishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Licha ya Lukamba kuzungumza kwamba Diamond na Rihanna tayari wameingia studio, bado hakuja kuwa na uhakika kwamba kuna mwanamuziki mwingine huenda ameshirikishwa, ukiachana na Diamond kumshirikisha Rihanna na mwanamuziki mwingine, ama huenda kuna uwezekano ikawa labda wamesimama wao kama kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawezekana, lakini bado Diamond Platnumz hajazungumza idadi hata ngoma zake kupitia albamu yake bado hajaweza kuzizungumza. Kwa hiyo hizi 10% zilizobakia kupitia album ya mwanamuziki Diamond Platnumz na zikiendelea kutarajiwa zaidi kwamba Vizuri zaidi na vitu vikubwa sana, ikiwemo hichi ambacho tumekiona kutoka kwa Lukamba alichokizungumzia kuhusiana na kolabo ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki Rihanna. Kupitia ukurasa wa Instagram Diamond ama kwenye mitandao mingine ya kijamii, Diamond hajazungumza lolote kabisa kuhusiana na hii kolabo kati yake pamoja na Rihanna, kama kuverify kwamba hichi kitu ni kweli ama sio la, kwa sababu baadhi ya watu bado wanaendelea kupinga. Kuna wale mahaters ama wale watu wasioamini kitu mpaka kije kiweze kutokea kabisa, Diamond mwenyewe aweze kukithibitisha. Kwa huenda wale wasioamini wanaweza kuendelea kukaa mkao kuweza kusikilizia, na ikitokea Diamond Platnumz akapost ama kuzungumzia kuhusiana na collab kati yake pamoja na Rihanna, basi ndani ya YouTube channel yako hii Planta Media ndiko ambako utakuwa kwanza kuwa updated, ukiwa tu umegonga kengele ili kuweza kuwa kwanza kupata stori zote ambazo zinakuwa zikitrend ndani ya YouTube channel yako hii ya Planta Media. Asante kwa catch up nasi, usisahau kusubscribe na kugonga kengele.